Mimi naitwa Moses Ambindwile, mimi ni chapter convener wa Iringa. Swala hili baada ya kuwa limesikika sana katika mitandao ya kijamii, personally nilifanya jitihada za kufika katika gereza la wilaya ya Iringa kwa ajili ya kufanya follow up zaidi kujua nini kimejiri. Na baada ya kisha na kupewa nafasi na viongozi wa gereza kwa ajili ya kumuona huyo mama, nilimsikiliza nikagundua kwamba ni mama mjane ambaye anahitaji kupata msaada wa kisheria, kusaidiwa hapo alipofikia. Na labda niseme kwamba awali kama Tanganyika Law Society na hata mawakili binafsi tulikuwa hatuna taarifa kuhusu uwepo wa shauri hili katika mahakama ya mkoa wa Iringa. Ni mpaka tu pale ambapo tulikuja kuona hili swala likiwa limezagaa katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuwa nimeongea na huyo mama pale gerezani na kumsikiliza, nikagundua kwamba anahitaji aweze kupata msaada wa kisheria, kwa sababu katika mazungumzo yake anaonyesha kabisa kwamba hili swala yeye kwa akili yake alikuwa kwanza hafahamu kabisa kabisa kwamba kilicholetwa nyumbani kwake katika hiyo ndoo, najua kwamba ilikuwa ni nyama, lakini alikuwa afahamu kama ni nyama ya swala. Kwa hiyo tuliona kwamba pamoja na kwamba hatujui nini kilijiri katika mwenendo mzima wa mahakama, lakini tunaona kwamba kuna haja sasa ya kuangalia kupitia rufaa. Hatua tuliofikia sasa hivi ni kwamba tayari tumeshaandaa nia ya kukata rufaa, ishaandaliwa na imeshapelekwa mahakamani, lakini pia tumesha collect nakala ya hukumu leo asubuhi, na tunatarajia baada ya kuwa tumepata sasa mwenendo mzima wa shauri hili, tumeambiwa kwamba mwenendo wezekano umetoka siku ya Ijumaa. Tutakapokuwa tumepata mwenendo mzima wa shauri hili, basi tutaanza kuandaa sababu za rufaa. Jopo la mawakili ambao watashiriki kwa ukamilifu katika maandalizi na hata uwakilishi mahakamani litakuwa na watu wafuatao. Utakuwa na mimi mwenyekiti wa kanda ya Iringa wakili Moses Ambindwile, lakini tutakuwa pia na Dr. Rwezaula Kaijage, tutakuwa na Senior Counsel Frank Ngafunika, tutakuwa na Jane Masei, tutakuwa na Barnabas Nyarusi, lakini pia jopo linamhusisha mchungaji na wakili Joshua Chus ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya pro bono, lakini pia kuna wakili Cosmas Kishamawe, tuna wakili Innocent Kibadu pamoja na wakili Samson Rutebuka. Hii ni idadi ya watakaoshiriki katika kulishughulikia swala hili katika hatua hizi za awali. Lakini kama kuna wengine ambao watapenda kujoin, basi milango iko wazi, tutaweza kuratibu vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu mama anasaidiwa ili aweze kuipata haki yake kupitia rufaa. Yeah. Wananchi wa kawaida wanaweza kutufikia kwa njia mbalimbali, kwanza kupitia marafiki ambao wengi wanatufahamu, lakini pia kwa kufika direct katika ofisi zetu ambazo zipo katika eneo la jengo la Consolata Fathers maarufu kama Mshindo Farmers ambalo liko katika mtaa wa Jamatini Lindini. Lakini pia tumekuwa tukifanya legal aid, tumekuwa na hizi legal aid. Nakumbuka last month tulikuwa na legal aid ambayo tuliwa invite wananchi waweze kufika, na wengi walipata taarifa zetu na wengi pia waliweza kupata msaada. Kwa hiyo njia ambayo pia kama Tanganyika Law Society chapter Iringa tutaitumia zaidi ni kufanya huduma za msaada wa kisheria hadharani. Tutajitahidi kufanya mara kwa mara, tutajitahidi kufanya mara kwa mara kusudi wananchi wengi ambao wanashindwa kutufikia kwa urahisi sasa waweze kutufikia, na hili halitafanyika Iringa mjini tu. Target yetu na maazimio yetu ambayo tumeyafanya baada ya kuwa tumefanya ile huduma ya kwanza, tunatarajia sasa hivi kwenda hata vijijini nje kabisa ya manispaa ya Iringa. Ndio.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.